Bwenini tukawa tumekaa tunapiga stori. Ilivyofika saa 3 tukaambiwa tulale. Tulivyokuwa tumelala, taa ikawa inawaka na kuzima. Saa 3 inaendea saa 4, taa ikawa inawaka na kuzima, ikawa inawaka na kuzima. Mwishowe kioo chake kikapasuka. Kilivyopasuka cheche zikaanza kuruka zinarukia kwenye godoro. Tukaanza kuzima kuzima, moto ukawa unazidi kuwa mkubwa. Yule nilikuwa nimelala naye nikamwamsha akatoka nje. Na wale nilivyo nikamwambia hivi, usitoke kwanza nje, tuamshe kwanza wenzetu. Kaanza kuwaamsha. Tulivyowaamsha tukatoka nje tukaanza kupiga kelele, madam, shehe na wafanyakazi wengine na majirani wakaja. Shehe akaingia ndani akawatoa watoto wengine waliobaki. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa, shehe akatoka na wale watoto, moto ukazidi kuwa mkubwa. Kuna kilema mmoja kwa amekaa upande wa dirisha na mwingine kwa amekaa pembeni yake. Pale ndo moto ulipoanzia. Kwa hiyo sasa akatuuliza hivi, kuna mmoja kati yenu nyinyi, kuna wengine hawapo? Tukamjibu hivi ndio, tukahesabu namba, wakawa wamepelea watano.
Mimi kwa kweli nilisikia uwiti, ikabidi kuja mbio kuja kuanza kuokoa hapa. Nilikuta mimi vitu wameshavitoa kwa nje hapa, nikakuta moto unawaka kwa kasi nzito. Kidogo ndio zikawa zimefika zile gari za zima moto. Tukaanza sasa ile pilika ya kufanyaje kuzimisha kwanza moto. Tulipouzimisha ikabidi tukaingia ndani. Tulipoingia mle ndani tukasearch search ndio tukaanza kuokota miili wale viumbe waliofariki wale. Tukawa tumepata kama vile watano. Hii tukio kweli ilikuwa ni kubwa sana la kutishia amani. Yaani ilikuwa ni tukio yani la kutishia sana. Moto ulikuwa ni mkali mno. Yaani ilikuwa hamna kusogea. Ila yale maji yalipofika ikawa nafuu ndio tukapata uweni wa kuingia mle ndani.
Kwenye moto tumeshapeleka msaada. Kulikuwa na uhitaji wa magodoro 35 ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari ameshawasilisha. Chakula kiliungua pale ambapo pia nacho ameshakiwasilisha, lakini bado wanakusanya mahitaji mengine kwa ajili ya kusaidia wale watoto kituoni pale. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anayaratibu vizuri, lakini kwa taarifa ya awali ambayo amenipatia ni kwamba watoto wale kwa sababu ya psychological watawaondoa pale kwa muda, watawapeleka kwenye vituo vingine wakati kituo kile tukiwa tunakifanyia ukarabati.
Tunaendelea na uchunguzi, ingawa taarifa ya awali inasema umeme ulikatika kituoni. Kwa siku ya jana kulikuwa na changamoto ya umeme katika maeneo mengi ya Tabora. Umeme ulikatika, ulivyorudi baada ya muda ndio balbu ya chumba kile ambacho kilikuwa kinatumika kama bweni iliungua na kudondoka kwenye godoro, ikasababisha godoro kushika moto. Baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa bado hawajalala wakapiga kelele kuomba msaada, lakini pamoja na yote moto ulikuwa umeshaanza kuwaka ukawazidi, na hawa vijana ambao wamefariki kimsingi moshi ndio ulikuwa umewafanyia madhara, moto ukaja kuwamalizia kuwaunguza. Pamoja na hayo pia kulikuwa na wengine majeruhi 6 ambao pia walipata athari hiyo ya moshi. Baada ya kuokolewa hao wakapelekwa hospitali ya Kitete na madaktari wajitahidi kuwapatia tiba kwa ajili ya kutanua njia za hewa na wanaendelea vizuri. Katika mabweni, jengo lilikuwa kwa sababu ni mabweni na store ya chakula, karibuni magodoro yote, vitanda pamoja na vifaa vya matumizi vya wale wanaolala mle vote vimeteketea, kama nguo zao na vifaa mbalimbali. Jengo lile ambalo lilikuwa lote limeteketea kwa sababu limeungua mpaka sehemu ya paa yote imeporomoka ndani ya jengo.